Kadi yangu naomba nipatie.
Faza, usijali, ondoa shaka.
Au mimi naingia kwa ofa?
Nakuheshimu, Hapana, yani wewe mtu fulani hivi, yani VIP.
Basi sawa. Wewe naomba nipatie hiyo kadi.
Nahisi usijali, yani kuhusu hilo ni Faza, pamoja sana.
Haya. Basi ndio nimeisha, twenzetu.
Mambo vipi? Akwema sijui. Oh, sasa sikia, vipi sasa kuhusu ule mzigo? Maana hapa naona kama mwenyewe sielewi hapa mazingira yangu sielewi. Kwa hiyo tunafanyaje sasa kuhusu huo mzigo? Wewe fanya hivyo tu yani. She, ngoja kwanza kidogo maana hapa naona utaratibu kama siuelewi hapa kwa huyu mama. Wadija. Shida nini? Mbona umekaa hivyo sikuelewi hapo natapika tapika nini sasa? Una mimba? Hiyo mimba umetoa? Yaani sio naongea na wewe unanitilia huruma. Hiyo mimba umetoa wapi? Aya, imekuwaje mpaka unapata mimba hapa sasa hivi una mimba, una mimba, una mimba vipi? Sasa mbona sikuelewi?
Basi naomba tukaongelee ndani.
Ongea ndani vipi mpaka sielewi? Yaani unakuja na mimba mimba hapa afu tukaongea ndani kistaarabu tu unaongea yani sikuelewi elewi unajua. Twende ndani tutajua. Twende ndani. Unaletea mimba hapa ndani hapa sasa hivi tunaletea mimba hapa ndani. Wadi, hebu naomba uniweke wazi. Yaani kitu gani wewe ulichonifanyia hivi? Nakuomba tu niweke wazi ni nini haswa kilichokusibu mpaka umekuwa hivi. Naomba uniambie Hadija. Magoti ya nini? Wewe nieleze magoti ya nini unaonipigia hapa? Hivi Hadija mimi kunifanyia kweli hivi Hadija? Hadija nimekuweka ndani siku mbili Hadija unanifanyia mimi leo hivi? Aya, mimi nitawaambia nini wazazi wangu? Wewe nieleze Hadija, mimi nitawaambia nini wazazi wangu? Au mimi huko mtaani mimi watanichukuliaje? Siku mbili ndani una mimba Hadija. Hadija wewe wa kwanza kuniambia kuwa tusifanye hili tendo mpaka tuje tuoane. Haya tumeoana siku mbili ndani una mimba. Mimi nitasema nini sasa huko? Hivi kwani tutakuwa tunafanyana vitu vya ajabu kama hivi?
Naomba unisamehe kwa kilichotokea. Nitakwambia kila kitu.
Wewe mtoto wa Kitanga nini? Ah, mtoto fundi wewe. Sio poa. Nani alikufundisha kwanza? Wewe unaona wanipa sio poa. Ile si unajua. Usicheke sana, si unajua. Mimi lazima nikupe sifa zako. Au unasema
Acha mambo yako bwana.
mambo gani tena kama nakwambia maukweli. Yaani mimi lazima nikuchane ni kila kitu yani unachonipa mimi lazima nikuelekeze. Nikuelekeze. Ah, mtoto sio poa. Hem, ni kiss kwanza. Eh? Khadija wangu wewe ni kiss basi, kiss. Basi ngoja nikukisi mimi. Eh? Kubali basi. Ah. Mtoto huyo. Ah, naambia basi nige mastori. Unarudi lini tena? Hmm? Unataka kurudi au? Au mimi mvivu? Hmm? Niambie Hadija.
Sasa tumeenjoy, tumekula raha nini, ila bado tu wiki kama moja hivi mwenzako naolewa.
Sawa sawa DJ unaolewa sasa. Sasa ukiolewa ni kama mazingira yangu mimi yatakuwa magumu. Ila sema sawa, sawa sikatai, si unajua. Mimi sikatai, wewe olewa ila da. Usinisahau Hadija.
Sitokusahau bibi wangu, sitokusahau ya kweli,
Sema kweli. Ya kweli hayo. Sio unasema utanisahau afu unanizunguka. Yule jamaa tunakuja linakula peke yake. Si unajua mimi nakupenda.
sitokusahau. Akwa miaka 50 mimi nakuja sawa.
Ehe. Au si?
Eh,
Ah jamani. Nakupenda.
I love you.
Da. Da sio poa yani. Da. Sema ndio hivyo. Kikubwa hicho tu wewe.
Sawa.
Eh, wewe nilinde. Si unajua mimi na wewe tena si unajua toka kitambo nini si unajua.
Eh,
Au uelewi au unajifanya umesahau nini?
sijasahau.
Ah, ni kiss basi mumeo.
Ah, asante wewe.
Naona kama inaota, mawazo yanakuja kwenye kichwa changu, sina raha mie.
Ah, blaza.
Wai.
Ni aje jamaa?
Ah, mshindi.
Kama kaa. Naomba kama kutulia hapo.
Kabisa.
Mswaki mkubwa nini? Umekunywa chai nini?
Dogo kwa kawaida.
Au sio? Nielekeze.
Kama kawa.
Au sio?
Uhakika.
Mpaka umepoa poa mwanangu. Au sio kawaida yako?
Da. Mwangu mimi da, si unajua lakini kwa shemeji yako Hadija, si unajua?
Namuelewa vizuri.
Eh, mwanangu da, afu mwisho wa siku ametokea hapa maskani nini? Sasa ananiambia eti mwanangu anataka kuolewa yani. Yaani afu kibaya zaidi yani wiki moko tu.
Wiki moja. Anaolewa?
Anaolewa mwanangu, afu na mimi sijajipanga kabisa kuoa yani, afu sielewi nampata. Yani naona kabisa naenda kumkosa.
Ah.
Natamani hata nimkamate huyo mshikaji nimpige hata beto mwanangu.
Pole yako.
Nimtie hata sumu ya panya tu.
Pole yako.
Da, ndio hivyo mwanangu, yani mimi yani hapa sielewi yani da. Bora umekuja wewe mwanangu. Unisaidie hata mwanangu, yaani unisaidie hata mawazo, si unajua sisi tumetoka mbali nini kitambo sana. Sielewi yani mwanangu, sielewi. Yani katika watu ambao hawaelewi mimi sielewi, yani naweza nikapita hata hapo nikagongwa na baskeli.
Kama hujapanga kuoa, mwache tu aolewe, huwezi kumkataza. Yule ni mtu mzima anajielewa.
Jambo la kuzuia kuolewa mimi sikatai yani kusema mimi nimzuie aolewe mimi sikatai.
Sema nini? Yule pale ilikuwa sio bahati yako yule. Kabisa, yani ilikuwa sio bahati yako. Kwa hiyo kama anaolewa, acha aolewe bana.
Naona kama inaota, mawazo yanakuja.
Lewi siku hizi yaani umeolewa eh? Unatakiwa uwe happy, unatakiwa uwe na furaha. Umenuna nuna tu muda wote. Mtoto wa kike changamka, ushaolewa, shida nini kwani eh?
Shoga yangu, nimeolewa lakini nina mimba ingine ya mchepuko.
Hadija, lakini mi nilikwambia ukipata mwingine usiwe na mchepuko pembeni. Angalia saa madhara yake. Haya, mimba ya mchepuko nani hiyo tena?
Shoga yangu, mimba yenyewe hiyo yule mkaka anaitwa James. Eh, shoga yangu.
Yaani mimi hapo cha kukushauri hiyo mimba itoe.
Hey, eti itoe. Alafu nikifa.
Sasa nikushauri nini Mungu wangu mimi jamani, wewe Hadija wewe, lakini mi nilikwambia shoga yangu ukiolewa acha michepuko. Sasa hapo cha kufanya tu, yani mimi hata sielewi.
Ila
Mume wako unajua atakuacha.
subiri nikwambie, ila nyinyi ndo mlinishawishi, nyinyi ndo mlinishawishi kwamba mimi nitoke na yule mkaka. Kwa hiyo leo kimegundulika, unaanza kunikana, inakuwaje?
Sawa, lakini hata siku ile unaolewa naye, mimi si nilikwambia achana naye, lakini hukutaka kunielewa. Haya, nilikushauri hukutaka kunielewa, mwisho wa siku kakupa mimba, kakutia mimba. Haya, unafanyaje? Utamwambia nini mume wako aliyekuoa?
Mimi hapa shogangu hadi sielewi, si nitarudishwa nyumbani, mimi hadi sijui. Ha.
Naona kama inaota, mawazo yanakuja kwenye kichwa changu, sina raha mie.